Leo mbele yenu nikiwa na heshima kubwa sana kumtambulisha mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, naye sio mwingine ni Dr. Hussein Mwinyi. Chama cha Mapinduzi hakikubahatisha kumteua Dr. Mwinyi. Kilikuwa kinajua kina mchapakazi, mtu mwenye maono na mtendaji hasa, na yule ambaye yuko tayari kuwatumikia wananchi wa Zanzibar. CCM oye! Miaka mitano iliyopita tulikuja kwenye kiwanja hiki kuzungumza mambo mengi na sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi, nayo vile vile tuliyatekeleza kama waliosema wajasiriamali walipokuwa kwenye soko lao kule. Lakini leo tumekuja tena tukianza safari yetu mpya ya miaka mitano ijayo, Mungu akitujalia na mkitupa ridhaa yenu ya kuongoza nchi hii. Mgombea wetu atakuja mbele ili kunadi sera, lakini kupata matarajio ya miaka mitano ijayo, ili wajasiriamali, wananchi wa jimbo la Kwahani na vitongoji vyake muelewe Chama cha Mapinduzi kimekusudia kuendelea kuwatumikia wananchi, na sio rais peke yake. Tunaona viongozi wengine ambao wote nitawaombea kura kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais. CCM oye! Hamasa ye! Hamasa ra! Sasa nifanye ile kazi muhimu sana iliyonileta na kusimama kwenu mbele yenu. Kazi yangu ya mwanzo ni kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote ambao mtampa kura naomba mikono juu. Asanteni sana, asanteni sana. Lakini jambo la pili ni kumwombea kura daktari wa binadamu na daktari wa maendeleo, Daktari Hussein Mwinyi. Naomba wote tunyanyue mikono, asiyonyanyua mkono anakuwa mchawi. Asanteni sana. Lakini hawa wawili hawataweza kufanya kazi peke yao. Tuna viongozi ambao Chama cha Mapinduzi imewaletea mbele yenu, kwa sababu ikijua ni wachapa kazi, watendaji, watakwenda kuisimamia na kuishauri serikali. Tuna mbunge wetu yuko hapa, au wabunge wote wa CCM, lakini kwa jimbo la Kwahani tunaye ndugu Laki. Tunamwombea kura za ndio, mtampa. Lakini tunaye mwakilishi ndugu yangu Mohamed Sijaamini, ni mwanasheria mbobezi, mwanasheria nguli na msomi wa sheria, naye namuombea kura za ndio. Lakini kuna madiwani wetu wote wa wadi zetu zote, nao wapo pale, nawaombea kura za ndio wote, mtawapa. Asanteni sana.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Sana. Lakini naomba niwakumbushe, tukikichagua Chama cha Mapinduzi ndiyo tumechagua amani ya nchi hii. Lakini tukichagua Chama cha Mapinduzi ndiyo tumechagua maendeleo ya kweli kwenye nchi hii. Nataka kusema jambo moja la kihistoria ambalo jimbo hili limepakana na majimbo mengine. Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi ndani ya miaka mitano, yametajwa. Lakini moja lilikuwa halijatajwa, nataka niseme. Jambo kubwa ni barabara za ndani ambazo leo tunapita Muungano na sehemu nyingine bila wasiwasi wowote. Jambo jingine la kihistoria ambalo Zanzibar tulikuwa hatuna ni kupata flyover mbili ambazo ziko Mwanakwerekwe na ziko Amani. Huyo ndio Dr. Mwinyi, sio mwingine. Wale wengine ambao wanaambiwa vipenzi vya Wazanzibari wale ni feki, lakini kipenzi halisi cha Wazanzibari ambayo Chama cha Mapinduzi kimewaletea ni Dr. Hussein Mwinyi. Sasa kwa maana hiyo, tarehe 29 ikifika, sote kwa pamoja tunakwenda kuwapigia viongozi ambao wamechaguliwa na wameletwa kwenu na Chama cha Mapinduzi. Lakini ili kuleta maendeleo ya kweli, basi tuleteeni watu hao, ili miaka mitano ijayo, baada ya kuona yale magorofa yaliokuwa mbele yetu, sasa tutaweza kuona na mambo mengine.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online